Kuna tofauti ya ndoa na harusi wanasema, eh?
Ndoa na harusi. Ma MC wanatumika sana kwenye ndoa, kwenye harusi.
Wanatumika kwenye harusi. Harusi si ndio tukio lenyewe?
Au atatujibu yeye, atatujibu yeye. Yes, kwa sababu
Harusi ni tukio la ile sherehe tunasema, eh?
Yes, of course.
Ndoa ni ile sasa mmeshamaliza tukio alafu mmeingia kwenye yale maisha fulani hivi ya ndoa, si ndio bana? Eh bana, karibu sana bro.
Yes, asante na nashukuru sana Sinju Mwamba pamoja na Jammy King.
Yeah, uko poa, uko fresh.
Mimi niko vizuri, Kinyamwezi sana mwanangu.
Mzuka mzuka.
Mzuka wa kutosha. Noma sana.
Sema ulikuwa unacheka tunavyozungumzia kuhusiana na ndoa na harusi.
Na harusi.
MC wewe unatumika kwenye ndoa, kwenye harusi.
Time nyingi mimi sana natumika kwenye harusi.
Ndoa, kwani ndoa ina maana ndoa ni mimi ninavyojuaga ndoa wanasemaga ni zile za ina maana kama ni msikitini, zile ambazo za mashehe au kwa Wakristo kuna kuwepo wachungaji, zile ndio ndoa.
Ah, yeah.
Yes, kuna ndoa ya kimila ipo pia. Sasa tukienda kwenye aina za ndoa sasa.
Ile ndio ndoa.
Yeah.
Yeah, iko ya kimila, lakini kama itoshi iko hii ya kanisani pia.
Ehe. Aha.
Lakini kama itoshi kuna ya serikalini ambao unafunga kwa mkuu wa wilaya.
Ah, okay. Alafu ukizungumzia harusi ndo anakutana na ndo hizi ambazo nyinyi ndo mnashikilia.
Harusi ni ile party. Yes. Yes.
Hapo sawa.
Ah, kwa hiyo yeye haendi kwenye ndoa, anaenda kwenye harusi. Lakini pia sio tu hizo, kuna sherehe nyingi sana ambazo wanahusika pia MC au vipi bana? Kabla hatujaenda kwenye story mob zaidi, mshikaji wetu bana, hapo hapo kwenye mambo ya ndoa na harusi bana. Sasa hivi unajua watu wengi ama vijana wengi ambao wanaona kama age yao inaondoka hivi, kama umri wao unaondoka hivi, wanaamua kuingia kwenye ndoa.
Unasogea.
Sio kwamba amempata mtu labda ambaye alikuwa ni mtu wa ndoto zake au ni wakati sahihi, ni kwa sababu tu ameona labda mbona umri kama unakata hivi, ile pressure ya watu wanaomzunguka na nini. Kijana kama huyo hapa, wewe unaweza ukamshauri kitu gani?
Ujue kuna fakti nyingi ambazo zinafanya huyu mtu akapata shinikizo pia. Cha kwanza kitu kikubwa ni shinikizo kutoka kwa familia. Unakuta ndani ya familia pia unaona age inaenda alafu afanye kitu chochote kile. Kwa hiyo changamoto inakuja kuanzia hapo. Alafu kuna issue marafiki pia kwamba 90% labda ya washikaji zake wa karibu wote wameoa, imbaki yeye.
Washikaji hao.
Ndio shida inakuja kuanzia hapo.
Yeah.
Yes.
Aha. Hiyo ehe. Onyesha wazee wa mapanchi.
Hasa kwa watoto wa kike au hadi wa kiume.
Kuna watoto wa kiume pia unakuta una above labda 35, ile 35 unaenda 40, kampani yako yote unaoshinda nayo unakuta wote wameoa. Kuna baadhi ya vikao unakuta mnapiga story na washikaji, mwingine anasema utatushauri nini wewe hujaoa?
Ah.
Kabisa hiyo ipo hiyo.
Wewe hujaoa utatuambia nini?
Ndio kipengele kinakuja kuanzia hapo.
Okay.
Yes.
Kwa tunajikutaga kuna wengine wameoa kwa sababu ya misukumo ya kwenye mtaa tunayotokea.
Yes, lakini pia hata hofu ya kutengwa na jamii.
Hivyo unatengwa na jamii kwa sababu hujaoa au kuolewa?
Sio unatengwa ile kivyo. Kuna baadhi ya issue mtu hawezi akakuomba ushauri.
Ah.
Unajua eh? Kuna watu unakuta wana changamoto kwenye ndoa, sasa ana hofu, naweza nikamuuliza huyu mtu kitu lakini hana experience ya ndoa.
Wala kuescape ya ndoa.
Yeah.
Safi kabisa. Jamii tumeanza na Power, ukasema jamaa ndo ametugusia kuhusiana kwamba na hiyo track pendwa sana.
Track ambayo inatumika sana hii.
Yes.
Before Power kulikuwa kuna track gani?
Kuna ngoma fulani za Jay Melody katikati hapa. Unajua watu wanapenda jumbe fulani hivi ambazo zinaenda pia hasa kwa watoto wa kike wengi.
Yeah.
Nadhani hawa artist kuna maneno fulani matamu unakuta wanayaongea yanakuwa yanawashawishi pia maharusi. Ukitizama hiyo Power ya Mbosso, namna gani ile naishiwa power, penzi lako mizani, unajua eh? Kwa ni kama special dedication song kwa mtu fulani.
Penzi lako mizani naishiwa power.
Kuna namna fulani, maneno fulani hivi.
Na ukitizama baadhi ya ngoma za Mbosso pia, mfano Siko Single ile wakati unakuta kwenye send off unakuta labda bibi harusi mtarajiwa anamtafuta ule mshikaji.
Yeah.
Akishampata wengi pia anaiomba ile.
Aha.
Kwamba ina maana yeye ana dedicate kwa watu wake kwamba sasa hivi mimi tayari
I'm not single.
Yeah.
taken.
Kwa mtu ambaye anamsikia hapa MC Des, akanajiuliza labda wewe bana unakuwa una deal zaidi na matukio ya aina gani?
Yes. Bwana, mimi nafanya event harusi, big part pia tunafanya, lakini send off tunafanya graduation ceremony, lakini tuna event za kiserikali pia.
Yeah.
Ya, unaweza kuta event ya kitaifa, either amekuja viongozi na nini, lakini pia tunapandisha wasanii, inategemeana na event ambayo tunaweza tukafanya, ila baadhi ya event tunaweza tukafanya.
Tunaenda nazo.
Ah, okay.
Yeah.
Sema jamii kwenye harusi inakuwaga sio poa.
Hivi harusi kuna na ugumu fulani hivi, eh?
Harusi sio poa.
Au tukio gani ambalo kwako unaliona kama linakuwaga na changamoto nyingi sana hivi?
Changamoto ni kuanza event pale. Wakati mwingine unakuta ile cloud ambayo umeiface unavoanza mapokeo, ujue unaenda kwenye event labda watu hawakufahamu. Unakuta wanakutizama tu. Kwa hiyo lazima utengeneze kitu ambacho utamvuta yule ile hadhira ajaye kwenye mifumo ya kwako.
Okay. Washughulishe kidogo. Yeah.
Du. Kwa hiyo kumbe kwenye matukio haya waga wanaangalia pia na majina.
Yeah.
Na ni kama ukienda sehemu kama hawakujui,
Yeah, lakini approach utakayoanza nayo.
ile unavyoingia pale wanaanza kuangalia, mbona wewe simjui?
Yes. Kwa sababu ukiwa MC kuna vitu vingi vya kutizama pia, hata muonekano pia. The way unaonekana inaweza ikatengeneza mazingira mazuri ya kwako kupokelewa. Yeah.
Okay.
Kwa hata dressing code ni kipengele muhimu zaidi.
Nice, nice.
Hatari kabisa.
Yeah.
Kwa mji wa Makambako Jami, mimi ninavyojua ma MC vijana vijana.
Yeah.
Naweza nikasema MC kijana ni huyu jamaa. Kwani kuna ma MC wengine au wengine wamejificha sana?
Ambaye umri wake ni mdogo zaidi.
Yaani anawajua mifumo, yani anawajua vijana wakianguka hapa ni wadakie hapa.
Yeah.
Yaani anajua mbinu za vijana.
Unajua nini nani? Sinju pamoja na Jami, hii game ya hizi event inaenda inahama.
Yeah.
Ukitazama MCs wengi walioko town, mfano Dar es Salaam na miji mingine mikubwa, hatufanyi ule uzamani. Tumehama, tunakuja kwenye usasa. Yaani watu wana stress nyingi sana.
Yeah.
Alafu kumbuka pia Makambako hatuna sehemu nyingi za kutoka. Kwa mtu anakuja kwenye events anatarajia ndio mtoko pia. Kwa hiyo unakuta tuna bang sasa Kinyamwezi.
Kabisa.
Hawasemi mbona mzee wetu wa zamani labda MC labda waliomzoea miaka mingi.
Okay.
Mbona MC wetu wa miaka mingi yule afanyagi hivi?
Kabisa.
Nadhani ni age factor, sababu ya umri pia. Lakini wakati mwingine huwa tuna appreciate wanachokifanya. Kuna wale wakongwe, kuna vingine wanavifanya sisi hatufanyi. Mfano kama sisi MCs wa sasa hivi sisi tuna hype.
Yeah.
Umeona? Yaani unaweza ukahisi kuna time kama uko club. Yaani tunaigeuza event yako kama tamasha.
Kabisa.
Yeah.
Na nilichogundua unajua, MCs wa sasa hivi wa kizazi hiki hapa, generation hii, imekuwa ni kama mwanzo ilikuwaga ni ngumu sana kuwa inspired. Yaani mtu akwambia da, mimi nataka nije niwe MC, umeona eh?
Yes.
Lakini sasa hivi watu wana inspire pia. Yaani kuna watu ambao wanajua kabisa huyu kijana mdogo huyu yuko inspired sijui na MC fulani. Yaani wanaenda viral kabisa wanaenda. Kwenye mitandao huko wanaenda viral sana.
Na kitu kizuri kila mtu unakuta na role model wake pia.
Yeah.
Yeah, kuna baadhi ya tips unaweza ukapata na nini ukaja ukashare na za kwako.
Okay.
Hiyo kitu inaruhusiwa pia.
Hivi kwako wewe ilianzaje anzaje yani mpaka unajua kuna ile mtu unatumia hiyo kazi yako kama plan B. Ulikuwa una plan za kuwa daktari na nini? Baadaye ukajikuta tu unakuwa tu MC. Upande wako ilikuwaje kwaje mzee wangu?
Professional mimi ni mwalimu.
Yeah.
Nimemaliza University of Dodoma, UDOM miaka hiyo. Na nimeajiriwa niko Makambako hapa hapa.
Okay.
Nafundisha Ipingi Sekondari.
Yeah.
General Studies, yeah.
Ah, okay.
Kumbe. Hivi kuna uhusiano gani kati ya ualimu na UMC? Unajua ukifuatilia vizuri unakuta MC alishakuwaga mwalimu au bado ni mwalimu.
Na kama sio mwalimu basi unakuta kuna elimu fulani hivi yuko nayo, vyeti viko ndani na nini.
Fulani hivi anayo.
Nadhani ile confidence ambayo tunakuwa nayo, either unavyoongea na watoto ama wazazi pia au jamii kwa ujumla.
Yeah.
Unajua mwalimu ni kama icon hivi kwenye jamii.
Yeah.
That's why ukienda kwenye vikao vingine hata mtaani tu pia. Umeenda kwenye kikao wewe mwalimu, utasikia mwalimu tunakuomba uwe katibu.
Ah,
Kwa hiyo kuna ka
Mwalimu
yeah.
kipaumbele fulani watu tunapewa. Lakini kitu kizuri ni kwamba ile confidence ambayo imetujenga, lakini ethics pia.
Okay.
Kwa sababu unapoenda kwenye event pia lazima wasome watu ambao unawaongoza.
Yeah.
Na ndo shida kwa sisi modern MCs wengine, unaenda kwenye event fulani hujui aina ya wageni ambao umewakuta pale.
Yeah.
Ndio changamoto inakuja kuanzia pale.
Okay. Kwa hiyo kwenye ualimu kuna namna huwa mna mifumo ambayo mmefunzwa ambayo ukija ukiact huku kwenye sherehe zinakuwa the same kabisa.
Nadhani hata education psychology kwamba sisi saikolojia kidogo tuko vizuri, kwa sababu kama unaweza kumsoma mtoto, ile cloud pia unaweza ukaisoma.
Oya, kipengele cha kuwasoma watoto sio masiara ujue jana.
Kabisa. Ah, kabisa. Watoto kudili nao noma sana.
Sema a, sema a. Hatari sana.
Yes.
Ah, safi. Huwa naona pia ma MC wengi unajua eh?
Yes.
Kila mtu anakuwaga wana utofauti wake, wanajitofautisha na nini. Kwa wewe mara nyingi nimeambiwa bana MC Desi ni MC ambaye utamuona zaidi kwenye matukio fulani ya town town na nini. Ndio ulivyojitofautisha ama hii iko vipi? Yeah.
Nadhani kwa aina ya kazi ambayo tunafanya pia, ukiacha hii MCs tunazofanya hichi, mimi ni mwalimu professional.
Oh yeah.
Kwa hiyo muda mwingi unakuta labda kuanzia asubuhi mpaka mchana naweza nikaa nashinda kazini kule, na event nyingi sasa hizi zinafanyika nyakati za usiku.
Okay. Yeah.
Kwa watu wengi, kwa sababu wamezoea kutuona usiku hapa town, kwa ndio maana anasema huyu jamaa anafanya events za Kinyamwezi.
Yeah.
Yeah.
Kabisa, yani za kishua kishua fulani hivi.
Lakini pia tuna wakati mwingine unakuta sisi MCs tuna vitu vingi pia. Game imeenda na change. MC wa zamani tule labda umesimama tu pale mbele, hakuna burudani ya aina yoyote. Yaani unakuta labda umeleta burudani hii. Sisi sasa hivi, mfano kama sasa hivi kwenye package za kwetu, sisi tuna saxophone.
Ah, okay.
Yes, na anazichapa pia.
Kuna watu wanazichapa wale.
Kuna mtu tuko naye pia, last time tumefanya naye mwaka jana November hapa town, lakini ndio mtu ambaye alipiga harusi ya Jux na Priscilla pia.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini
Nice.
Yaani alitoka da akapiga na huku Makambako.
alikuja akapiga kwa Makambako.
Aliletwa na MC nani? Wewe mwenyewe.
Ni yuko kwenye ndani yangu, package yangu mimi.
Aha, yupo kwenye package yako.
Yeah.
Kweli wewe MC wa generation mpya.
Hivi package inakuwa ina vitu gani?
Kwenye package unaweza ukainisha baadhi ya vitu. Ina maana mtu mteja anapokupigia simu yeye, unaweza ukamwambia bwana, mimi natoa huduma hizi na hizi. Mfano, mimi naweza labda huduma ya kwanza ni MC, ya pili ni DJ, ya tatu inaweza ni sound, ya nne sasa inaweza ni hiyo saxophone.
Yeah.
Maana saxophone ndio ile event ya juu, royal class wedding, zile za kifahari zaidi.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na zote tunafanya pia, lakini kwenye package ya pili ina maana vitu vyote vinaingia, inatoka saxophone, inaweza kaa karaoke.
Zote uko nazo eh? Okay.
Yeah.
Oh, kwa hiyo nataka nijue pia kwenye kipengele cha UMC.
Nice.
Yes.
Hivi DJ ni moja kati ya vitu muhimu sana kwa upande wako eh?
Yeah.
Maana vipi unaenda kwa DJ ambaye chemistry hazimatch?
Yeah. Awe anajua unapotaka wewe unachokitaka na yeye pia awe anakifahamu. Yeah.
Na kitu kizuri kwenye game hii ya kwetu lazima match na DJ. Sasa unakuta sasa hivi MCs wengi lazima uende na DJ kwenye eneo lolote lile.
Sasa ukienda DJ umemkuta,
Yeah.
Ukienda umemkuta kuna kupangana pia kwamba mwanangu mimi wanapita hivi na hivi na hivi.
inabidi muongee.
Sasa unakuta MCs wengi tunaenda na DJ.
Ah.
Yeah.
Kuepusha.
Kuepusha hizo rabsha ndogo ndogo.
Maelekezo mengi.
Ushakutana nayo? Ushakutana nayo?
Nishakutana nazo nyingi. Unaenda kwenye event, unakuta umejiandaa wewe kisaikolojia kwamba lile eneo ulikuwa unaenda ni mbali, labda DJ ana changamoto, anaumwa, ukasema baba nenda backup DJ. Umeenda na DJ mwingine wa kawaida, labda katika kupiga na nini, unakuta mifumo yako ni tofauti na yeye. Inagoma eh.
Inagoma. Aibu inakuwaga kwako pale, maana ndio uko mbele.
Kwa sababu DJ anaweza akatumika kukubeba pia. Yeah, kuna time unaweza kukuta siku hiyo MC wewe uko poa ila DJ yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mbebane. Mimi nikiwa niko vizuri lazima nimbebe DJ.
Okay.
Yes.
Kwa DJ ni mtu muhimu sana.
DJ ni mtu muhimu mno.
Okay.
Kuna moment yoyote labda ambayo we huwezi kuisahau, ushakutana nayo kwenye tukio lolote lile, kwenye event fulani hivi limetokea, la aina yoyote leo lilikukata, lile lilikupa vibe sana na nini, huwezi kulisahau?
Yeah. Kwenye kukata unakuta mshapangana na DJ bwana, baada ya kitu hichi kitafuata hichi.
Yeah.
Fresh, na DJ amekunyoshea kabisa na mkono. Nyinyi mna saini za kwenu. Kakwambia kabisa bwana tutafanya hivi poa.
Yeah.
Wewe umeongea umeongea afu ndo unamleta sasa aje apande, alafu kimya. Pap, ile ngoma haioni.
Okay. Anaitafuta hiyo.
Hatari sana. Ushakutana na harusi labda kuna harusi bwana, unajua MC ndo kijana.
Yes.
Ushafika kwenye harusi ina maelezo mengi mpaka ukasema jamani asanteni inatosha.
Yeah.
Maelekezo.
Yes.
Yaani unakuta kwa sababu pale kuna wazee ambao labda unakuta wao wameanza kuwashuhudia ma MC kuanzia 2002, 2001, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo unapokuja wewe unakuta hii harusi ina maelezo, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema yani mpaka wewe mwenyewe ukawa ukajifeel kabisa kwamba sasa unakoelekea ni kuchoka.
Ni kweli. Last time mimi nimeanza kufanya event series mwaka kwa town hapa, zile event kubwa tumeanza mwaka juzi. Lakini mwaka jana wakati nimeanza kufanya hizi kumbi kubwa, nimeenda kwenye event yangu ya kwanza. Yule alikuwa ananiongoza pale mbele ananiuliza ratiba yako ikoje. Umeona? Yaani mtu anakuuliza ratiba, umtajie, na ratiba ukiitaja nataka ifanane labda na MC mwingine.
Okay.
Aha.
Ndio shida inakuja kuanzia hapo.
Ah, okay.
Yaani mambo ya MC mwingine anataka kuletea wewe.
Anataka na wewe ufanye.
Na huyo MC vipi, wa generation hii au wa generation ya zamani?
Au unakuta ni labda ni mkongwe pia kwenye game.
Kabisa.
Yaani jamii unaletewa umfuate yani MC mkongwe, yale aliyokuwa anayafanya wanataka uje uyafanye wewe kwenye mwaka 2025.
Yeah. Yeah. Wakati age na
Hatari.
Si ndio kama hivi tu labda bwana Sinju, kuna mtu anataka utangaze labda ile barabara msikilizaji, unajua zile. Tubadilike. Hii ni generation nyingine tena, yeah.
Tubadili nyingine. Kwa hiyo inabidi watu wajue hao ambao wanaandaa maharusi au sherehe yoyote au tukio lolote, usitake mwache mtu afanye kile ambacho
yes, na kitu kingine ni nini Sinju?
Kwamba unakuta kwenye zile ratiba watu wamekalili kwamba anaenda kwenye event labda nakuta MCs ni wa aina moja. Labda wanaofanya kwenye mji huo unakuta labda ni MCs wawili watatu. Kwa wanataka ratiba zote zifanane na wale washikaji. Na hichi kitu ni ubunifu. Unajua eh?
Yeah.
Kwamba mtu anataka labda ikitoka keki labda inafuatia utambulisho. Kwa hiyo anataka nayo upite vile vile. Kwa hiyo sisi, mimi nimesoma event planning wakati nasoma chuo, kwamba na design event na nini. Na before wale wakongwe wa zamani anavyoenda kwenye event yeye hapigi story labda na maharusi. Maana kuna time unatakiwa ukutane na maharusi at least labda siku 3 kabla.
Uzungumze nao.
Nini wanapenda, nini hawapendi, nyimbo gani wanaingia nazo.
Yeah.
Yes.
Sawa, huwezi amini bana, time yetu ni imesogea sana. Kwa mtu ambaye anataka sasa kufanya kazi na MC Des.
Ogopa. MC, yani ukiwa unafanya interview na MC.
Kwa mtu anakupata pata vipi labda?
Bwana, mimi napatikana kwa nambari ya simu 0717665500.
Yeah.
Lakini kama itoshi kwa digital platform zote, Instagram pamoja na TikTok, andika tu MC Des ama itakuletea tu pale I am Desmond Mitchell. Lakini nambari ya simu tena ni 0717665500. When text anytime.
Okay.
Kuna mapinduzi makubwa mmeyafanya generation hii ma MC na ma MC wa zamani.
Bale.
Na huyu utamtafuta siku nyingine huyu.
Sisi tuna log out. Yeah. Tuna log out.
Asanteni.
Big time.
Sasa wewe mcheza na fursa, changamkia.